Katika kuimarisha na kuboresha huduma za hizi, mfano eneo mojawapo ambalo ni kubwa tunajivunia Benjamin Mkapa ni kuimarisha na kuboresha kwa huduma za upandikizaji wa figo. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wote, hospitali ya Benjamin Mkapa imefanikiwa kupandikiza figo kwa wagonjwa 25 kati ya 50 ambao sasa hivi tumekuwa nao jumla tangia tuanze, na gharama iliyotumika ilikuwa milioni 475. Kati yao hao wagonjwa 10 wamelipiwa matibabu haya kupitia mfumo maalum wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kiasi cha shilingi milioni 300. Na endapo wagonjwa hao wangekwenda kufanyiwa huduma hiyo nje ya nchi, serikali ingegharimu bilioni 1.875. Hivyo kiasi cha bilioni 1 kimeokolewa, na hiki kimeenda kusaidia wananchi wengine ambao wana uhitaji wa huduma za matibabu. Aidha, uvunaji wa figo umeboreshwa. Badala ya kufanya upasuaji mkubwa wa kufungua anaye donate figo, sasa hivi tunatumia teknolojia ya kisasa ya matundu, yani laparoscopic nephrectomy, ambayo ilianza kutolewa Novemba mwaka jana chini ya hii serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tangia kuanza, BMH imechangia kupunguza rufaa nje za wagonjwa wa figo kwa asilimia 99. Eneo la pili ni huduma za upandikizaji uloto. Hili pia Benjamin Mkapa tunajivunia. Mnamo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2023 BMH ilianzisha huduma za upandikizaji uloto, na mpaka sasa watoto 20 waliokuwa na ugonjwa wa sickle cell walinufaika na kupandikizwa uloto na kupona ugonjwa huu ambao kiasi cha shilingi bilioni 1.1 imetumika. Fedha hizi zimetolewa kupitia mfuko maalum wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kama watoto wangepatiwa huduma hii nje, basi nchi ingegharamia shilingi bilioni 2.1. Hivyo serikali imeokoa bilioni 1 ambazo zimeenda pia kuhudumia maeneo mengine katika serikali yetu. Kwa kuwa wiki hii ni wiki ya wanawake duniani, nitoe pongezi nyingi kwa wanawake waliofanikisha kuanzishwa kwa huduma hii pekee hapa nchini kwa wagonjwa wa sickle cell. Nikianza na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, lakini pia daktari wetu bingwa na timu yake ya kitengo cha Bone Marrow Transplant, Dr. Stella Malangi, mkuu wa idara ya magonjwa ya damu, kwa kuwa kwenye front line na kwa katika kuanzishwa kitengo ambacho kimewezesha watoto 20 kufanyiwa bone marrow transplant kwa kipindi hiki kifupi, na sasa hawa watoto wamepona. Kwa hiyo hongereni sana wanawake kwa haya mafanikio ambayo nchi yetu imeweza kuiheshimisha, lakini pia na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma. Pia kuanzisha kwa huduma za upasuaji wa moyo. Hili ni eneo jingine ambalo tunajivunia Benjamin Mkapa. Huduma hizi zilikuwa zinapatikana katika taasisi ya Jakaya Kikwete peke yake, lakini sasa hivi baadhi ya hizi huduma zinapatikana hapa. Mfano, huduma ya kufungua kifua, wagonjwa 60 wamefanyiwa operation, kati yao watoto ni 30 na watu wazima 22, na kiasi cha fedha kilichotumika ni milioni 562, na hizo milioni 100 zilitolewa pia na mfuko wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mnaweza mkaona jinsi gani mheshimiwa amekuwa na moyo wa kutoa kiasi cha fedha kwenda kusaidia wananchi maskini kwa ajili ya hizi huduma ambapo wasingeweza kuzipata. Aidha, wataalamu wetu wamefanya uchunguzi wa mishipa ya moyo, yani cardiac catheterization, kwa wagonjwa 1173, upandikizaji betri wagonjwa 23 na kuweka vizibua njia ya mishipa ya moyo, yani kwa maana ya stents, kwa wagonjwa 42. Eneo la nne katika uboreshaji wa huduma ni kuanzishwa kwa huduma za upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu na ubadilishaji nyonga. Hizi pia zinafanyika katika hospitali ya Benjamin Mkapa ambapo wagonjwa 1061 wamepata hii huduma, na kati yao 171 ni upasuaji wa ubongo na 290 uti wa mgongo. Wagonjwa 440 wamebadilishwa nyonga na magoti.